Kwanza nianze kwa kushukuru Mungu kupata fursa hii adimu ambayo ni fursa muhimu katika utunzaji wa mazingira ambayo Mwenyezi Mungu ametuachia tuyalinde na tuishi nayo. Tulipewa condition, kwanza tuyalinde, halafu pili tuishi nayo. Kwa nishukuru kupata fursa hii kushiriki na taasisi ya Mayoda katika tukio hili muhimu leo la kupanda miti na kuendeleza kampeni yao ya kulinda vyanzo vya maji vya asili. Na hii ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Isidori Mpango alipokuwa akitupatia mafunzo mapema mwezi huu wa tatu mjini Dodoma. Lakini wakati huo huo pia ni maelekezo kutoka kwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Comrade Juma Zuberi Homera wakati anatuapisha wakuu wa wilaya kwamba moja ya shughuli zetu tukalinde na tukafanya kampeni za madhubuti kuhakikisha mazingira na vyanzo vya maji vinalindwa kwa gharama yoyote. Lakini pili niwapongeze taasisi ya Mayoda kwa jitihada hizi za makusudi, maana hawajaanzia hapa. Mbeya ni mkoa wa 10. Hivyo ni taasisi ambayo inafanya shughuli zake na dhamira ya dhati ya kulinda mazingira pamoja na vyanzo vya maji. Lakini la pili, sisi wakazi wa Mbeya ambao pamoja nami tumefuatana na Chifu Rocket Mwanshinga ambaye pia ni balozi wa mazingira katika mkoa huu wa Mbeya. Tuna jukumu kubwa na jukumu la wazi kabisa katika kuhakikisha tunalinda hii misitu, tunalinda pia vyanzo vya maji ili maji ni usalama, maji ni uhai, ili wananchi wetu waendelee kupata huduma hii kwa kadiri inavyohitajika. Wote tumejionea chanzo hichi kinategemea na wakazi wa kata mbili, wakazi zaidi ya 5,000 katika wilaya hii ya Mbeya kuhakikisha wanapata maji salama ya kutumia. Kwa hiyo umuhimu wa chanzo hichi haupingiki wala haujadiliki. Hivyo kama mkuu wa wilaya hii nitoe rai sasa kwamba tutashirikiana pamoja na wadau wote katika sekta hii ya mazingira na vyanzo vya maji kuhakikisha tunalinda na tunafanya kampeni za wazi na tunaweka na tunasimamia sheria ili vyanzo hizi viweze kulindwa vizuri. Zaidi ya upandaji miti na kampeni hii, lakini lazima tuondokane, tuwape elimu na tuondokane na watu wanaofanya shughuli za kibinadamu katika maeneo ya vyanzo vya maji. Wote tumejionea jinsi mahindi yalivyolimwa, jinsi shughuli za kilimo zinavyoendelea jirani hapa. Hivyo lazima tutafanya nguvu za pamoja sisi na taasisi zote zinazohusika ili wananchi hawa wapate elimu, lakini la pili sheria ichukue mkondo wake. Lakini jingine ni kuwataka sasa wenye bonde hili ambayo ni bonde la Mto Rufiji, mamlaka ile ije iweke beacon, ije iweke vizingiti vya kuonyesha mpaka, ili sasa wananchi wajue kabisa na waelimike kwamba mwisho wao wa shughuli za binadamu ni hapa, ili na sisi watekelezaji na wasimamizi wa sheria tuje tuone nani amevuka pale, tuwape elimu, lakini la pili tusimamie sheria. Kwa hiyo niwatake bonde la Mto Rufiji management yake pamoja na TFS, bonde lile watusaidie kuweka vizingiti, mamlaka ile TFS watusaidie tushirikiana nao kupanda miti ambayo ni rafiki katika utunzaji wa vyanzo vya maji. Chifu wetu Rocket Mwanshinga kama balozi wa mazingira, yeye atatusaidia zaidi katika swala la elimu, kuwapa elimu jamii iliyozunguka na kufanya ziara za mara kwa mara kuhakikisha wananchi wetu wanapata elimu, lakini vyanzo hivi hatusubiri mpaka viwe katika hali hii tuliyoiona. Sasa tunakuja kutibu badala ya kuzuia. Lakini nadhani approach nzuri kama wilaya yetu ya Mbeya mjini ni kuzuia badala ya kutibu. Hivyo niwaombe wananchi wa kata hii ya Iganjo, mkurugenzi yupo, TFS wapo, niwaombe na wananchi kwa ujumla tushirikiane, tuweke nguvu za pamoja katika kulinda vyanzo vya maji, katika kulinda mazingira yetu.
Jina langu naitwa ndugu Agustino Oscar Matefu, ni mwenyekiti na mratibu wa kampeni ya upandaji miti nchini katika vyanzo vya maji nchi nzima. Mheshimiwa Makamu wa Rais aliongea kwa uchungu sana akitoa rai kwa baadhi ya mashirika na taasisi ambazo zina mamlaka juu ya kutunza na kuhifadhi mazingira yetu. Kwa hiyo tukasema sisi kama taasisi ambayo tulikuwa ni moja wa wadau wa lile kongamano la waalili lililofanyika mkoani Iringa, tumelibeba jukumu hili na ofisi ya Makamu wa Rais imetupa nguvu na ofisi ya TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii na Wizara ya Maji, tumekuja kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wananchi wa mkoa wa Mbeya, mkoani Mbeya na chifu na jamii yake yote wa Mbeya kuhakikisha kwamba tunatunza vyanzo vya maji. Tutapanda miti kwenye eneo hili, miti ambayo ni rafiki kwa mazingira. Tunaamini kitu kimoja, kauli mbiu yetu, tupande mti kuipa nchi uoto asili ambao Mungu ametupa kama neema kwa watu wa Mbeya.
Nimefurahi kwa zoezi hili la utunzaji wa mazingira, hasa kwa kupanda miti kwenye vyanzo vya mto. Kwa hiyo zoezi hili mimi naomba liwe endelevu kwa sababu linatunza mazingira. Mazingira ndio uhai wa maji na maji ndio uhai wa kila mwanadamu. Nampongeza sana Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mpango kwa kuhamasisha kuhusu upandaji wa miti katika vyanzo vya maji. Ni zoezi zuri ambalo linaweza kutusaidia ili kusiwe na upungufu wa maji, hasa ambao vinaleta shida kwenye mambo ya umeme, ili umeme usiwe katika, lakini hata kwenye maji kwa wakazi wa kata yetu ya Iganjo. Kwa hiyo nashukuru zoezi hili liwe endelevu. Nimpongeze vile vile mkuu wa wilaya kwa kusimamia zoezi hili, na anajua kabisa atasimamia pale ambapo patakuwa hapana tatizo, na sisi wananchi tutajaribu kupambana kuhakikisha tunavitunza hivi vyanzo ili vitusaidie kwa sisi na vizazi vijavyo. Nampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia kwa kusimamia hasa kwenye mazingira. Rais yuko vizuri na anasimamia sera ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaahidi kabisa kwamba kufikia 25 maji, usumbufu wa maji katika nchi utapungua. Kwa hiyo na imani kabisa katika vyanzo hivi vya maji vikifanyiwa hivyo na wataalamu wasimamizi wa maji wakisimamia kwa uangalifu, basi hautakuwa upungufu wa maji katika nchi.